Yes, hi guys. Thank you so much for tuning in into True K TV once again. Sasa tutasema we are happy.
We are at least.
We are happy. Yeah. Lucky na Jaden.
Lucky anavunja vunja huko vitu.
Lucky!
Anacheza, wacha tu acheze juu hata akikuja hapa.
Jaden! Unajua hizo ni mitungi za wenyewe na tutaanza kununua.
Wakikuja hapa ndio itakuwa worse.
Yeah, oh sorry guys for that. So, kwa nini mnatupa mitungi za wenyewe?
Mambo baba. Ako wapi JD?
Enda ambia Jaden akuje.
JD ako wapi?
Enda ita Jaden. Enda muite.
Ta JD nakuje.
Namwambia kuja avae kiatu. Unaona ameacha kiatu yake hapa. Mwambie kuja avae kiatu.
Atadunga dunga huko na mawe. Yeah.
Yes, so guys, Mercy amekuja. Yeah, it was a night tulilala poa and we thank God for those who called me, for those who came and supported me. By then nimebuy tunga.
Haki, Mungu ni mwema.
Yes, kuna hapo unga, nyanya, kitunguu, akaomo ya kufuata kwa mafuta.
Makaomo, mafuta.
So we thank God.
Nikwambia usi give up. You see God now.
Lakini pia kuongea ni poa.
Kuongea ni poa pia.
Yeah, so mi nashukuru Mungu sana for those who came through. Mungu awabariki sana sana sana. Msiwahi kosa.
Haki.
Muendelee kuwa na hiyo moyo. Penye zimetoka zirudi mara elfu.
Ziongezeke haki jamani.
Zisiwahi, yani kusiwahi kosa. Kukuwe tuna overflow, overflow, overflow of finances.
Amen. Amen, amen, amen.
You never lack. Yeah, so Mercy pia amerudi hapa leo akisema, hey, najua venye uliongea hivyo ulipata kaunga kamoja, acha nikujie.
Jamani. Lazima ningekuja tu jamani nione hata kama si utapata hata kama ni watatugawia nusu. Watoto wako pale sasa. Hey. Noma sana.
So hata tumenunua, ametoka kuleta maji saa hii tu. Tumetoka kununua juu maji haikuwa, akasema we venye amenunua maji hivyo acha tuoshe tu vyombo. Na akasema tena before aende atatusaidia pia tufue zile nguo zilikuwa chafu.
Okay.
Yeah, aki hata mimi namhurumia, mimi nashindwa hata sasa kwake.
Ndio tunaoshaosha vyombo.
But leo tunafaa tukuje nitembee kwa kwako. After hapa tuende kwako.
Utakuja aki uone hao watoto vile wana. But wakishiba wananga shida, wakiwa njaa, hey, utapata wamepata tu shida, wamekaa tu hapo wamekuangalia tu.
Wanajihurumia. Yeah.
So wakipata kitu washibe wanacheza tu.
So ndio tulikuwa hapa, nilikuwa nimwapikie kidogo at least na Lucky wameshiba. Ukiona wanacheza huko nje, they are full. Anisumbua. Sasa unaona Lucky jana alikuwa anazungukia tu hapo.
Ukisikia njaa watakimbia hapa mbio saa hii.
Kuna watoto wenzao huko nje. Unajua pia huko amepata watoto wengine wa huku majirani.
Huku wanachangamka.
Yeah. So we thank God and we thank you for your endless support.
Acha tuosheoshe tu vyombo. Haki guys.
Yeah, I'm so happy. Hata nilikuwa nimeambiwa na shosho, kwani ukuje sikukuu nini? Nikamwambia juu nilikuwa nishawaambia nakuja sikukuu. So tena nimegeuka juu asubuhi hata auntie alikuwa amenipigia ati oh, si ulisema utakuwa kwa mama tukupike.
Wakashinda tena umegeuka.
Nikamwambia nimeacha. So wakaenda. Je, alikuwa akuje anytime from today morning, bado hajafika, but we hope anytime from now atakuwa anaingia.
Mambo ya Mungu. Anaweza wasili. Acha tuwape hivyo.
Tulikuwa tunaosha hapa tu vyombo.
Atawasili. Okay.
Zilikuwa chafu.
Iko chafu kweli.
Hata unajua sasa siwezi endea maji. Siwezi waacha. Unajua at least hapo unakaa hivi unawaona.
Wakiachwa watatoroka hata.
Maji inachotwa huko juu. Maji inachotwa huko juu. Sasa the moment nisema nitatoka hapa, siwezi beba mtungi na watoto wawili. So hata Mercy sometimes anakujanga kunisaidia. Thank God. Oh.
Haki jamani.
Shika hizi viatu patie Jaden avae.
Mambo ya Mungu.
Katadungwa dungwa. Mrushie hapo.
Avae huku naye mamawe zimejaa, huku atadungwa.
Mrudishie.
Si hata jana alidungwa, akakuja mkono, alianguka mkono ikadungwa. Kuja kibleed.
Alafu unaona venye kuna jua huku kuna kuanga na joto.
Jua ni kali mtu wangu.
Alafu siku baridi ndio hiyo.
Baridi ndio hiyo tena. Oh. Lakini tunavumiliana nayo heri hivyo, tuko tu na mahali pa kutulia kuliko kama huna anyway.
Kutulia. Si ndio?
Anything. Unaona mambo ya Mungu at least. Leo si kama jana, kuna kamaji, kuna watoto wamekula tu chenye wamekula. Tukisukuma sukuma, tukingoja ya kesho.
Nilikuwa nimewapikia kaindomie. Kakula kasikia yako vizuri.
Wanaipenda, wakishakula wanachezanga tu, uzuri wao wasumbui. Watatoka hapo sasa wakiwa wamechoka ni kuoga na kulala.
Kwanza kisha mwana hiyo jua najua watakuja walale vizuri sana. Na ufurahia
So guys, si tuko tu hapa. Tunasema asanteni kwa kuendelea kuwa nasi. At least hatuta give up, tunajuanga tukiwa na nyinyi, our family. We will continue. We won't give up.
kabisa.
Oh, alafu tukimaliza hapa tufue and then we go the other side.
Okay. We. Hii nayo ni kali.
But sasa je akuje leo? Juu sasa aki asinidanganye.
Haki akuje tu haki Mungu wangu. We.
Ama sipokuja it's good communication, hey, sitakuja juu ya hii na hii.
Jua akiwa karibu. Sahii hawezi zima simu tena. Nilimpigia tena nikamwambia we.
Hata mimi nipigie alikuwa unajua baadaye alikuwa ameniambia ati saa 5 ya usiku naangalia kama nitakuwa nampata hata kamia nikutumie.
Communication ni poa.
Imefika saa 5 hata hajatuma and some people are calling. Mimi niambia ki.
Communication inakuwa muhimu sana. Mtu akinyamaza hata
Si ndio? Si lazima hata ukuwe nayo but tu
Mtu akinyamaza utajijazia maneno yako uchoke hata uende.
mingi. Hizi hata zilikuwa safi.
Ni safi.
Tunaweza ni safi.
We, nikwambia. Baridi ikawagonga usiku kucha.
We, hey, baridi nyiko huku masi. Tatu. Mji utasimamisha. Pale.
Kwanza kukaeza nyesha. Mungu ashike tu mvua. Hata hapa kuna kanika kunanyesha.
Aki. Inaweza ingia maji, si ndio?
Mbaya sana. Heri tu hiyo jua.
Lakini pia unajua imesaidia, nilipata hapa hivi mahali kuwa na so weka hii ikasaidia. Chakua.
Heri tu hiyo jua. We.
Hebu niangalia wamenyamazia wapi hawa.
Okay. Heri tu jua mvua no. Wako tu huko.
Sasa na wengine wamepata taya pale.
They are wanapenda mchezo.
Wanaendesha wakiwa wote.
Wanapenda mchezo sana. Wanasikia vizuri.
Wakiwa na wengine.
Wakiwa na wengine
Kwanza huwezi watoa hapo. Kitu tamleta hapo ni njaa.
ni njaa.
Ndio itawatoa.
So at least vyombo si mingi sana. Ndio zenye ziko.
Imeisha. Si ndio sasa ni vikombe yangu na watoto. Kitambo cha kuja tunakunywa kikombe moja.
Zinatosha.
Sisi wote ni nini? Ni
Shida.
Hodi.
Eh?
Hodi.
Karibu nani?
Yes.
Ni nani director?
Karibu. Je.
Habari zenu?
Nani?
Nzuri.
Nzuri.
Na Hezekia?
Karibu.
Tuna shoot.
Yes.
Habari zenu?
Nzuri.
Salama.
Mimi nimepitia hapa.
Karibu.
Niketi.
Unaweza keti? Karibu.
Sasa, asante.
Ndio nani tena?
Chukua dasta iko hapo panguza hapa. Eh?
Choka.
Pole, pole kwa uchovu.
Asante sana. Nilikuwa napita hivi nikasikia sitaweza kufika kwenye naenda, nikuje mnisaidie na maji.
Oh, maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Oh, sawa.
Ningeshangaa nini? Maji ya kunywa iko.
Director angalia watoto wasininiane. Acha nikumwagie.
Acha nikunywe kikombe.
Hiyo. Kumwagie hii inaweza baki tosha tena ke nini zingine. Hata nimwage hii ni chafu.
Umwage nje.
Hii ingine tunajua inaweza anzisha vyombo zingine zikiwa chafu.
Acha nitafute kikombe hapa.
Ni sawa. Jua iko kali huku nje.
Kuna jua kali huku sana.
Jaden! Toka hapo.
Inachoma kuchoma.
Toka hapo.
Kuna jua, hata mimi nilikuwa natembea nikikuja hivi. Jua iko huku.
Jua iko huku. Nimechoka.
Sijali.
Maji.
Kuna hii kama iko wazi.
Hii kisija nichote tu ingine hapo hivyo nje. Tanki mnajua
Chota tu ingine. Hii mtungi ni kaa inaisha.
Nachota ya chini.
Sawa sawa. Nitachota tu.
We, kuna jua.
Toka kwanza nipumzike.
Kwani umetoka mbali?
Nimetembea sana.
Kai. Sisi tuko tu hapo unaweza. Unajua hapa ni kwa njia mtu ukichoka unaweza pitia tu, tuwezi kunyima maji.
Mimi nimepita hivyo. Nikaona tu mlangoni imefunguliwa nikasema mimi wacha niingie. Nimekaa mkanipea maji, mkininyima ni sawa tu.
Hapana, tuwezi kunyima maji. Maji naye tuwezi kunyima. Huku ni mbali na huku kuna jua kali, unatembea unachoka kweli kweli.
Kali sana.
Okay.
Hii iko safi. Unajua ingine ilikuwa chini. Sasa ilikuwa ime.
Oh, haki asante.
Yes. Yeah. Oh, si pale tulikuwa tunafanya tu mambo yetu.
Okay.
Oh, yeah.
Ndio. Wanaona tu watu wanapita huku nje, so
Nimepita hapo nikachungulia nikaona kumefunguliwa, nikasema mimi wacha niingie. Sitapita na shida zangu hapa.
Ni shida imekuleta.
We. Acha kwanza nikunywe hii kidogo niweze kuongea.
Shida? We.
Inafika kwa tumbo inachoma. We.
Nini mbaya?
Unajua mtu akiwa njaa hawezagi kunywa maji. Kuna kiu, niko njaa.
Uko njaa? Ah.
Nasikia kama naweza anguka haki. We.
Kunywa tu hiyo itakushikilia.
Hamna kitu unaweza nipea kukula hata ikiwa ni kitu kidogo tu haki. Najiomba tu. Nyinyi mnakaa watoto wangu.
Ulikuwa njaa?
Niko njaa, niko kiu sana, nikikunywa maji nasikia, unajua ukiwa njaa ukikunywa maji unasikia kaa inakukata tumbo. So mnaweza nisaidia tu. Na Mungu atawabariki.
We. Si wenyewe tunapitia makubwa lakini naweza tu pika hata kama ni kauji, lakini pia si tumeyapitia. Vile hata
Mimi sina shida, hata ikiwa ni hiyo uji, mimi hakuna kitu nakataa. Ukisikia mtu akisema ako njaa,
ama bila. Unaona aje? Uko serious?
naweza wadanganya. Miaka yangu yenye niko nayo naweza wadanganya watoto wangu kweli?
Hatujasema nadanganya lakini
Wajua ananiuliza kama niko serious. Siwezi danganya, siwezi toka na huko nikuje kuwachezea. Nimetembea na ukiona tu mimi nimeona tu niingie huku kwenu. Nimeona mlango imefunguliwa nikipita pale, nikaona tu niingie. Wengine napita naona ni kama hakuna watu.
Hebu mpe hii mic atu. Unajua kuna watu wanaweza pia hawasikii.
okay, sisi unajua sisi ni content creator. Sasa umetupata tukiwa tuna vlog katikati ya nini.
Si tuna shoot tu.
So najua lazima tushangae.
Hope sijawasumbua.
Ah, hamna shida. So usaidizi ya maji nini haina shida.
Oh, sawa.
Sawa. Ni venye umetupata tukiwa katikati sasa.
Oh, okay. Sawa, mi nisaidieni nitashukuru haki. Ama nawasumbua tu nitoke.
Hapana, hatujasema hivyo ni ile.
Hapana, hautusumbui.
Hey.
Wajua nimeona tu mnaangaliana hamuongei.
Unajua si huku sisi ni wageni. Sisi hatujatoka huku, tumefanya hata penye tuko hapa sisi tumefanya kusaidiwa.
Okay. So, inamaanisha sitapata kitu.
Hatujasema utapata kitu lakini najua sasa mtu tu hawezi kuja kwako na aku ni mara ya kwanza by the way.
Huwezi kosa kitu. We unaishi side gani? Ulikuwa unaenda wapi?
Yeah.
Pole kwa kuuliza.
Naishi place kunaitwa Nang'araria ni mbali sana. Sijui hata kama mnajua huko.
Umekuja na mguu.
Nimetembea. Nimetembea watoto wangu hadi nasikia we. Sijui.
Sawa, unajua obvious tuko na hiyo uoga hapa penye tuko tumepewa. Hata si hatuko tunakaa huko, tumefanya kusaidiwa penye tuko.
Si tumeyapitia na tunaogopa mambo ya
Mi mnajua mkinisaidia kitu tu ya kuuma tu niweze kutembea. Mi sina shida. Sijakuja nikae hapa. Ni kupita tu napita.
Uko kwa safari?
Niko kwa safari, ni vile tu nimesikia siwezi endelea.
Unaenda wapi?
Mi naenda tu kwenye nitapata usaidizi, natafuta tu usaidizi. Kwanza tu mnipee kitu ya kula ikiwa kunayo. Hiyo tu ndio ya muhimu saa hizi. Hiyo ingine nitajua nikishiba.
Hebu masi kidogo. We, unaona aje?
Hii ni gani nayo?
Unaona aje?
Kama ni genuine, tunaweza pika tu hata kama ni kauji, tumpatie akunywe. But on the other hand, bado unaweza ogopa. Huwezi jua kama ni hizi magaidi. Amejuaje like. Although hapa ni kwa njia.
Ona sasa Jayden anashika nini? Angalia. Takuchapa wewe.
Toka, si hata.
Takuchapa.
Toka hapo. Wanasema kuchezea msichana hapo. Hiyo haki.
Hapa itabidi tu acheze.
Huwezi jua kama ni nani anapiga.
Wewe unaona?
Huwezi jua kama ni
Ni wewe unapigiwa?
Wameacha simu huku hawa wameenda wapi sasa haki?
huwezi jua kama ni mtu atatuletea shida ama ni mtu ako na magaidi ama kunaendanga
Mimi hata naogopa. Unajua kwanza huku hatujulikani.
Oh, ye Mungu wangu.
Hata kama ni kwa njia.
Enda uchukue simu, enda uchukue simu kuje.
Nashindwa mmeenda wapi, nasikia tu inalia huko.
Eh, pole kidogo tu.
Okay. Ni sawa tu, haina shida, nangoja.
Eh.
Ama tumpikie tu hata kama ni kauji ama kaugali.
Unajua watu wanakujanga hivi.
Ah, wanaanzanga hivi lakini huyu mama sana anakaa tu yenyewe anakaa tu shida tukimwangalia. Anakaa ametembea sana. Sasa siwezi jua ni mgeni.
Ni unajua nini amebeba hapo ndani kwa hiyo bagi yake.
Tutamuuliza na tumuulize ni wapi ulikuwa unatoka, ulikuwa unaenda wapi? Eh? Hata kama hapa ni kwa njia Yesu unaweza omba maji lakini how come tena uanze sijui chakula. Usi wenyewe anyway.
Inaweza kuwa bado inaweza kuwa anaomba hivyo chakula kutupotezea nini?
Oye.
Muda. Unaweza jua pia. Eh.
Acha tuaminie kwa.
Unajua hii Kenya kuna watu waliharibu. Kulikuwa na wale jeni, lakini sasa kunajua kuna wale ambao walitokea na pia si vizuri kuamini kila mtu.
Lakini tutaweka Mungu katikati kwenye tumetoka ni mbali. Anakaa tu mama.
Hapo kwa hii dunia kitu unafaa uamini kivuli yako. Hiyo tu. Hii kitu ingine usijaribu kwa hata wewe mwenyewe usijiamini.
Anakaa mama, tuseme maybe alikuwa anaishi tu vizuri, maybe mashida zikakuja zikamwanza. Maybe ako tu na shida ya ukweli ukweli, ako honest.
Ndio mimi nasema nayo huwezi jua roho ya mtu. Ni sawa anaweza kuwa ako na shida lakini sasa roho yake kama imekuja na ubaya.
Kama sivyo, sasa atafanya nini? Huwezi nyima mtu chakula, wewe acha tumpikie ako ka ugali.
Mimi sikatai kumpea kachakula.
Si tulikuwa lunch tupike ugali, wacha tupike tu tukule na yeye. Kwa hivyo bado mboga ndio kidogo.
Nga nimenunua mayai niseme hapo kuna mayai moja hata kama ni kupika. Hiyo mayai moja imebaki.
Nimeona cabbage hapo tunaweza tengeneza. Akule tu kama ni njaa.
Hiyo cabbage, hiyo si cabbage ilikuwa imepandwa ule mama jana. Na iko vizuri. Hata nilitoa jana iko mzuri, nilitoa tu kadogo. Sijui kama imebaki obvious, juu imebaki nusu. Obvious imekuliwa kuliwa, imeozaoza kidogo. Juu alikuwanga amenipea, akiniambia badala ya kutupa, ilikuwa imenini tu side moja. Sasa nikakata side moja nikapika usiku.
Wacha tuangalie chenye tutamfanyia juu ukiona anasema tu ako njaa, maybe ako ni kweli
Mimi hata sina shida na hiyo, shida ni tupate tunampikia hivyo na kumbe kuna watu wengine wana nini.
anataka kutuletea
Nini imemtoa kwanza, nini inafanya atembee first of all? Unajua unafaa ujiulize hiyo kitu.
Sawa, tutampikia hapo na tukimuuliza hizo maswali hatujibu. Tukiona na anakaa suspicious, hataki kutujibu, tujue ako na hidden agenda. Kama atatujibu, alikuwa anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi, na safari yake inahusu nini nini nini, maswali kama hizo atuelezee. Tukiona ni kama anajificha ficha, tunaweza hata pigia Jay tumwambie huku kuna magaidi. So you can never trust anyone. Even though kumsaidia lazima tumsaidie. Hiyo kidogo yenye iko tutapika tukule na yeye.
Unajua watu wengine wameponzeka hivyo kwa kusaidia watu.
Sasa
Unaonanga mimi sometimes sisi tunaendanga tunasaidia watu alafu unajipata sisi ndio tuko kwa hiyo shida. Unaenda unasaidia mtu, unajipata wewe ndio kwa hiyo shida.
ni kweli, ni kweli, lakini acha nikwambie hapa kwa chakula.
Mimi sikatai. Like shida ni hii, hatuwezi jua kama ni genuine. Tu hapo hiyo tu ndio inanipatia hofu. Alafu angalia situation tuko. Mimi nimekuwa nikisaidia watu nikiwa juu. Nimewasaidia, nimewasaidia ndio mimi nimerudi chini.
Ni kweli na
Sasa hii hapa nirudi chini alafu pate tumesaidia mtu mbaya mwenye hapa akuje tufukuze.
naelewa hiyo anga, but acha nikwambie chakula nayo si kitu ya kunyima mtu, acha tumsaidie tu chakula juu hata tusikimnyime hiyo chakula as long as ashaingia hapa akiwa gaidi.
Na hatuna mahali pa kuenda. Mimi sijakataa kumpea chakula. Mimi sijakataa. Tufanye. Na tufanye hivi, nilibaki hapa na 200. Nikichukua 200 tu nini? Tumweke basi aende anunue chakula kwa hoteli ama aende anunue kwanza.
Mwenyewe hata umemwona na simu kweli.
Ama tuchukue tumpeleke tumtafutie hoteli sasa hapa. Eh.
Hata hoteli tutatoka wapi hapa juu alisema ni hoteli gani?
Si ati hata tumzindi tumpe hoteli lakini unajua basi wewe na wewe hujui hujapitia.
Nimepitia, lakini sasa hiyo 200 ukishampea hivyo alafu sapa utafanya nini na kesho na watoto?
Nimekapitia. Eh. Sisi tunajua hapo kuna kaunga.
Heri kupika hiyo kaunga na hiyo ka cabbage na sijui kama yai akule hiyo.
Si at least hiyo nitakuwa nimemsaidia ama si anataka usaidizi ya food.
Kwani hawa watoto wangu walikosa chakula haki?
Nikimtumia ndio aende akitembeanga apate hoteli aingie akule basi.
Tutamuuliza kama hana simu, itabidi tufanye nini? Tumpikie tu akule.
Unajua kumpikia ni kuwaste time na kama anafuata tutapatikana hapa. Na tutajaribia CV hapa nikifukuzwa hapa nitaenda wapi?
Si ukuwe na imani.
Si ati sina imani. Na mimi nimekapitia. Wewe masi unajua wewe bado uko mgeni hapa kwa hizi vitu za kusaidia watu wewe.
Nimepitia, nimepitia, sikatai, naelewa, mmepitia mambo mengi. But sasa 200 nayo ukimpea itakuwa mingi. Sababu sasa chakula kesho itapikiwa nini?
Mungu ata provide sasa hapo nitaamini Mungu ataona nimesaidia, hata atatuma mtu atusaidie.
Nini?
Si kama iko kwa simu, tutamuuliza kama ako na simu. Kama ako na simu, maybe. Kama anataka tu kukula saa hii, but mimi ningesuggest tumpikie tu. Hiyo unga yenye iko na hiyo mayai akule. And then atuambie, atuelezee hata kwenye ametoka, akitaka hata aoge, hata nilikuwa na
Sasa nalaki alikuwa ameweka kiberiti kwa maji. Enda basi ukaombe ule mama kiberiti.
Na vile huku sasa naona kama hata
Enda ukamwombe basi. Pole, tulikuwa tunaangalia. Unajua tuko na watoto huku.
Oh.
Tulikuwa tunawaangalia, unajua sawa.
Hata nasinzia haki nimechoka.
Unaweza je nini tu? Je.
Hapana wewe.
Ama unaweza jiekelea tu kwa kiti.
Wajua mi ni mpita njia.
Eh.
Na niko na mavumbi zangu, wacha tu.
Wala acha huyu sister yangu akuje.
Okay.
Tuone wenye kutakuwa. Tulikuwa na kitu kidogo hapa.
Okay.
Tuone.
Haki nitashukuru sana. Kai. Niweze hata kufika kwenye naenda. We.
Oh, umetoka mbali?
Nimetoka mbali.
Ulianza safari ili ya leo.
Nilianza safari asubuhi. Kutembea tangu asubuhi hadi saa hizi sijapata maji. Ukiingia pahali watu wanakuangalia hivi hakuna mtu anakuongelesha. Nikiomba maji hawanipei. Sasa nikasema wacha hata huku nijaribu, mkininyima ni sawa tu niendelee.
Asa maji tuwezi, maji si kitu ya kunyima mtu kama iko. Na hata kama singekuwa nawe ningetoka hata nikuombee kwa hao.
Aki, asante, Mungu akubariki.
Hao huko. Lakini sasa ni swali, unaenda wapi yani?
Mi natafuta tu mtu atanisaidia tu. Unaona hiyo kutafuta kitu ya kula, natembea tu, si ati kuna pahali najua naenda. Mi natembea tu. Nitafute kitu ya kula, at least nipate nguvu. Unajua sasa ukikaa kwa nyumba uko njaa. Sina mtu wa kuniangalia, niko njaa yani nikasema tu wacha nitoke, nitembee tu kwenye nitapata chakula. Nikikula nikishiba nitajua sasa hiyo maneno ingine sasa.
Mimi siwezi sema hapa sina chakula. Niko nayo. Hata sisi jana karibu tulale njaa lakini Mungu akatusaidia.
Oh, hata mi nisaidieni tafadhali.
kama ni chakula nini tu, lakini shida ni unajua hii Nairobi pia.
Si unaona ndio hawa.
Yeah, kana katoto kazuri.
Hii Nairobi pia imekuwa na mambo mingi sana, huwezi trust kila mtu.
Na mimi miaka yangu siwezi kuja hapa kudanganya. Nyinyi kama watoto wangu.
Ah, unajua
Nikiwaangalia hivyo.
Kila mtu husema hivyo.
mimi kuna siku nishaidanganywa na oye, unajua unakuwa unakaa na doubts. Kuna siku mimi nishadanganywa na mtu tu mzee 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 akanidanganya.
Na ulikuwa unaenda wapi?
Alikuwa anasema yeye ana own nyumba. Sasa ni umeona nyumba online, ukasema acha nipige, nisikie ni ngapi. Mwenye unapigia kumbe anajifanya agent. Anakwambia acha nikupee nyumba ya mwenye nyumba, namba ya mwenye nyumba. Kupeana namba ya mwenye nyumba unasikia tu anaongea kama mzee. Mzee tu. Sasa sasa anakuambia tuma 5,000 nikushikie nyumba. Kumbe hata nyumba yenyewe hata haiko, haiexist.
Oh, yeah, aki pole.
So hata inakuwa ngumu kuamini.
Naelewa, naelewa.
Hata.
Sahii ni kubaya sana.
Lakini mimi najua sasa sijakuja kuitisha ati pesa, mi nataka tu chakula. Nikule nitoke niende zangu.
Hauna simu labda?
Hapana, si ningekuwa nimeiuza ningekuwa nayo. Siwezi kuwa na njaa na niko na simu. Ningekuwa nimepeana nipewe pesa ninunue chakula.
Nini imefanya ukatoka huko penye ulikuwa?
Ni mashida tu. Mashida zimeniandama.
Na huna watoto?
Juu hata mi sahii najiuliza maswali mingi kwa hii akili yangu.
Mi kuongea ukweli, niko na mtoto mmoja. Hana mbele wala nyuma, so haezi nisaidia, hata sijui anakuanga wapi. Hapigagi simu, hakujagi. So siwezi jua nitamtoa wapi. Mi mwenyewe sina simu. Unaishi tu ile maisha ya kubahatisha. Nikienda vibarua zangu nikipata ni sawa. Sasa saa zingine hata mwili inakataa hizo vibarua.
Na sasa hii ulikuwa unaenda wapi?
Kutafuta tu chakula, si ati niko na pahali najua naenda. Hivyo tu nilikuwa nimeingia nyumba kadhaa na huku. Watu hata maji ya kunywa mtu anakuangalia hivi hata hakuongeleshi. Ikabidi tu nitoke, saa hata huku nimeingia tu na ile uoga unaingia tu. Uone kama utapewa.
Okay.
Lakini nimeshukuru at least umenipea.
Sasa niulize, na si kwa ubaya. Aki mimi hata hii shida unapata hata sometimes kwa shida juu. Unapata nimesaidia watu wengi, alafu unasaidia mtu alafu unajipata ni wewe umebaki kwa shida.
Unasaidia mtu anaondoka kwa shida, unabaki. So usifeel vibaya maybe nikikuuliza maswali ama
Mm.
Naelewa, na ndio najibu.
nikinini.
Mi ukiniuliza chochote nitakwambia.
Mm.
So niulize hapa ndani umebeba nini?
Hii ni kikoi nimebeba in case kupate baridi nijiekelee.
Oh, kikoi.
Unaona saa miaka yangu hii jua ikiisha ni hivyo, ni baridi.
Oh.
So najiekelea tu, ikiwa nitarudi kwangu saa nirudi tu pole pole, nikifika hata ikiwa ni saa 2 saa 3 ni sawa. Bora tu nimeshiba.
Naweza ona hiyo kikoi.
Haina shida, iko hapa.
Eh.
Ndio hiyo.
Ni kikoi pekee?
Tanzania si ndio tunapitia shida peke yetu tu.
Kuna kitu ingine?
Ni kikoi peke yake tu.
Ni kikoi peke yake?
Si unaiona?
Nitoanishe?
Ndio hiyo. Hakuna kitu nimebeba.
Okay.
Siwezi kukudanganya.
Sana.
Ah,
Naogopa siku hizi
Mm.
hakuna haja ya kudanganya. Hii kikoi hata nilipewa na jirani hapo. Msichana wake alimletea kadhaa akaniambia nichukue hii, lakini sasa hii I think nimewasumbua sana hadi sasa hawataki kuniona.
Mm. Chukua moja.
Hadi naambia Mungu afadhali angenipea watoto wengi maybe ningekuwa sawa.
Na baba ya mtoto ama
We, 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 we. Acha hizo.
ni story mrefu.
Hiyo ni story mrefu sana sasa kuniuliza baba ya mtoto.
ingiza huko ndani.
We.
So sisi hata hapa kusema tunakupikia mayai tu ilibakia moja.
Hata sisi
Mi hata ikiwa ni nusu nitakula, wacha moja.
tumepitia.
Ile njaa niko nayo, mtu akiwa njaa hata ikiwa ni kapisi hivi tu kashikilie tu tumboni hivyo.
Mm. Usijali.
Niweze kumaliza hii maji yangu nitoke. We.
Mm. Okay.
Eh?
Tumeyapitia.
We oye, Mungu awasaidie.
Pia sisi tumeyapitia hapa, tuwezi kuambia tuko sawa, lakini
Mungu awasaidie msiwahi pitia hii. Ah, lakini hiyo kunisaidia, hamtawahi teseka watoto wangu.
wanasemanga hivyo watu.
Hao ni wao, hao ni wao na mimi ni mimi.
Tuamini. Mm.
Kila mtu anakuanga na baraka zake, amebeba baraka zake. So ukisikia nikikwambia hivyo,
Ni kweli. Mm.
Mm.
sikudanganyi.
Eh?
We.
Sasa niongee na nini sikia amefika wapi? Na J. Wewe unaacha mwenzako.
Baba, hebu ita Jedi. Na Jedi ni mahali yako kuna matope.
Si ndio?
Ah, sasa atatoka huko akikuwa aje?
Acha nikatoa.
Na nguo zenyewe zingine hazijakauka bado. So mom, sisi tu tuko huku, huwezi kuwa unahitaji usaidizi wa chakula tukunyime.
Ni vizuri.
Lakini naye ikiwa ni genuine ni sawa. Mungu naye atafungua njia na pia atakufungulia njia.
Kama amen, amen.
Lakini ukiwa tu wewe unakuja tu na magaidi zako ama mavitu zako mbaya, nia mbaya, Mungu naye hataruhusu hiyo.
Hapana, siwezi. Ningekuwa si genuine, siwezi kaa hapa uniambie upike ningoje.
Mm.
Ningetoka tu na niende. Lakini si unaona nimengoja hapa? Sababu najua vile nahisi. Njaa ile zaidi siwezi tembea haki.
Mm.
Ukiona nikingoja siko pahali pazuri. Nimelemewa, yani nimehisi sasa nitaanguka kwa njia nikasema, ah, nikaambia Mungu sasa niongoze. Wacha nikiingia huku uongee tu wanipee kitu.
Mm.
Toto, wacha nikunywe hii.
Sawa. Lucky, acha.
Wacha nikunywe hii. Sawa? Hii ni yangu.
Kuja nikupee yako ndio hii. Pia atakusumbua tu. Shika ndio hii yako.
Hana shida.
Sana shosho amechoka. Shika yako. Tamu? Mm.
We.
Mm. Ni sawa, hakuna shida. Sasa tu
Mungu wake awabariki. Hata kunipea tu kiti hivi nikae, hiyo ni baraka yake. We.
unatembea sana eh?
Nimetembea.
My queen.
Na hiyo jua vile iko kali.
Hadi nilikuwa
Hello, umefika wapi?
hata saa zingine sisikii haki, unatembea tu ukiambia Mungu ni wewe na mimi.
Tumekungoja tukachoka.
Inamalizia nitoke mlimani. Uko wapi wewe?
Tuko hapa kwa nyumba.
Mambo ya dunia hii sasa
Mm. Si Mercy alikuwa amerudi
Lakini afadhali ningezaa watoto wengi.
vile imekuja ndivyo huwa tunapatana tu na hii.
nini, alikuwa anarudi nimsaidie bado juu pia jana alikuwa amesaidika, so tuko hapa na yeye.
Unaweza zaa hata hao wengine na upate
By the way, hata kunao wako na wengi na hawasaidiwi.
Kuna 150 nimepokea
nako.
So siwezi regret.
hapo, umeiona?
Pia ni mambo ya Mungu, ni mipango ya Mungu ni vile.
Eh.
Mipango ya Mungu haifananagi na yetu.
Kuna rafiki yangu amenibaia akaniambia, nikamwambia asanti kwa kunibaia unga, nimeshukuru sana.
Mi sikuwahi fikiria naweza fika pahali kama hapa ati nianze kuomba chakula. Unajipata tu.
Wewe enda ununue unga hapo.
So mi.